Jericho, and as they went out of Jericho with his disciples, a great number of people, blind Bartimaeus, son of Timaeus, sat by the highway begging. And when he heard it was Jesus of Nazareth, he began to cry out, saying, Jesus, Son of David, have mercy on me. And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more a great deal, Thou Son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calls thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou that I should for thee? And the blind man said unto the Lord, That I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith has made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus all the way.
Marko 10:46 inasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mwanazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akarauka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
When you check on the way Luke and Matthew displays this particular scene, it is a little bit different.
Ukiona jinsi Luka na Mathayo wanaelezea hii hadithi, wanaileta kwa njia kitofauti.
Because when you come to Luke and Matthew, they indicated that this particular scene had more than two blind men.
Ukikuja kwa Luka na Mathayo unaona kulikuwa na watu zaidi ambao walikuwa ni vipofu.
And there must be a reason why Mark did not care about the rest of the blind man, but only concentrated with Bartimaeus.
Na lazima kuwe na kulikuwa na sababu ni kwa nini Marko hakujali na vipofu wengine, bali alimlenga huyu.
But if I try to answer you, I will tell you that one time Jesus visited a place called Bethsaida with 3,000 sick people, and it's only one that was picked.
Ninaweza kuambia kuwa Yesu alitembelea Bethsaida na watu 3,000 na aliponya mmoja.
Why? Because the mercies of God will always speak the unexpected.
Rehema za Mungu zitanyakua yule ambaye hatarajii.
Maybe you don't feel like this year anything can happen that is spectacular or miraculous.
Maybe hautarajii chochote kifanyike mwaka huu.
But I'm here to tell you that the mercies of God
Niko mahali hapa kukuambia kuwa rehema za Mungu
can locate you and pick you in the midst of a crowd
zinaweza kukulenga na kukuchukua miongoni mwa watu,
and set you to a dimension you never imagined 2025.
ikakuweke katika sehemu ambayo haukutarajia mwaka wa 2025.
May the mercies of God surprise you 2025.
Wacha rehema za Mungu zikushangaze mwaka huu.
I know there are billions of people that are praying, because I know some people gave up January 2nd.
Ninajua wengi walikuwa wamekufa moyo tarehe 2 ya Januari.
Maybe because of a challenge and a predicament that you experience.
Labda ni changamoto ambayo ulipitia.
I'm here to tell you that God still has a good plan for you.
Niko mahali hapa kukuambia kuwa Mungu bado ako na mpango mwema juu yako na atakuchukua.
And he will pick you. The mercies of God will pick you
Rehema za Mungu zitakuchukua na akubariki na akuinue
and Bless you and raise you and surprise you to levels that you cannot imagine.
na akushangaze na viwango ambazo hukutarajia.
Not because of what you have done, but just by the mercies of God.
Sio kwa kile ambacho umefanya, mbali kwa rehema za Mungu.
I have a feeling this year, 2025.
Niko na uhakikisho mwaka huu.
I know you waited 2020.
Najua ulingojea mwaka wa 2020, 2021 ulingojea, 2022 ulingojea, 2023 ulingojea.
2021, you are waiting. 2022, you are waiting. 2023, you waited. 2024, it seemed like heaven forgot you.
Ilionekana kana kwamba mbingu imekusahau.
But I came to tell you this morning, the mercies of God
Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo rehema za Mungu
is going to surprise you 2025.
itakushangaza mwaka wa 2025.
Because Jesus himself
Kwa sababu Yesu atabadilisha maisha yako.
will change your story. May he rewrite your script.
Wacha andike hadithi yako tena.
Because if there's a man that suffered,
Kama kuna mtu ambaye aliteseka,
it is Bartimaeus, son of Timaeus.
alikuwa ni Bartimayo.
There must be something that has Timaeus with Bartimaeus.
Lazima kukuwe na kitu kwa huyu Bartimayo.
It can't just be Mark is writing Bartimaeus, son of Timaeus.
Haiwezi kuwa ni Marko tu anaandika Bartimayo mwana wa Timaeus.
It because Timaeus means unclean.
Bartimayo inamaanisha kutokuwa msafi.
It is unclean.
Ni kitu ambacho sio safi.
And anything that was unclean was dumped.
Na kitu chochote ambacho hakikuwa kisafi kilikuwa kinatupwa.
Why Bartimaeus is not in town?
Kwa nini Bartimayo hayuko mjini?
He was suffering because of a connection that he had with his father.
Alikuwa anateseka kwa sababu na huo muungano alikuwa nao kwa baba yake.
He is paying for the sins of his father who was unclean, and he was dumped outside
Alikuwa analipia dhambi za baba yake ambaye alikuwa si msafi na alikuwa ametupwa nje.
and put by the highway,
Na akawekwa huko kwa barabara.
because that is how they treated unclean people.
Hivyo ndivyo waliweza kushughulikia watu ambao sio wasafi.
There is kind of something that we don't know that happened to Timaeus to be called unclean.
Kuna kitu ambao kilifanyika kwa Bartimayo ambacho hatuambiwi, ndio aitwe yeye sio msafi.
And whatever happened to Timaeus is following the generation, and it's coming to the son, Timaeus, this Bartimaeus.
Na kile ambacho kinafanyika kwa Bartimayo kinaelekea pia kwa mwana wake.
And he's not here because of a choice.
Na yuko hapa kwa sababu ya kuchagua.
He's suffering because of a force that was there in the family pattern.
Alikuwa anateseka kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa katika familia yake.
I don't know what is affecting you from where you're born.
Sijui ni nini ambacho kinakukumba kutoka familia ambayo umetoka.
This being January, I want to pray.
Na katikati ya mwezi huu,
Any kind of a family pattern
chochote ambacho ni cha kifamilia ama nguvu yoyote ya kifamilia ambayo imekuwa ikikutesa,
or a generational force that has been slowing you and making you to suffer,
ambayo imekuwa ikikufanya uteseke,
because some of you suffer
kwa maana wengine wetu tunateseka
not because you are bad
si kwa sababu sisi ni wabaya
or you are so evil and wicked.
ama sisi ni tunatenda maovu, ni kutoka mahali ambapo tumetoka.
It's because of where you're coming from. When you look around, you're going to see what you're going through is what your cousins are going through.
Ukiangalia utaona kile ambacho unapitia ni kile binamu wako anapitia.
Maybe you look around, you're going to see what you're going through is what your mom went through.
Ukiangalia unaona kile ambacho unapitia ni kile mama yako alipitia.
You could be suffering not because of you yourself,
Unaweza kuwa unateseka sio kwa sababu yako.
but you could be fighting forces that are coming from where you're born.
Unaweza kuwa unapigana na nguvu ambazo zinatoka mahali ambapo umezaliwa.
I came to tell you tonight and this morning, we are going to undo that
Nimekuja kukuambia adhuhuri ya leo lazima tuondoe hizo
and disconnect you from these spirits
na tukakuondoke kutoka kwa hizi roho,
like Bartimaeus was disconnected.
kama vile Bartimayo alitenganishwa.
He was dumped by the side of the road
Aliweza kuwekwa kando ya barabara
because Because the father was unclean and Bartimaeus was considered through that also unclean.
Kwa sababu baba yake hakuwa mtakatifu na kwa hivyo yeye alionekana kuwa pia yeye si msafi.
It is painful when you suffer for what you can't change.
Ni uchungu zaidi ukiteseka kwa kile ambacho huwezi badilisha.
It is painful when people criticize you because you are born a Kamba.
Ni ya kuhuzunisha wakati watu wanakudunisha kwa sababu ulizaliwa kuwa Mkamba.
It is painful when people criticize you because you are born a Kikuyu.
Ni ya kuhuzunisha watu wakikudunisha wakati ulizaliwa kuwa Mkikuyu.
Nobody applied to be born where they were born.
Hakuna mtu ambaye aliandika azaliwe mahali ambapo amezaliwa.
Nobody went to heaven to apply how you're going to be looking like.
Hakuna mtu alienda mbinguni akaweze kuweka jinsi ambavyo utafanana.
You didn't have a say in that.
Haukuwa na msemo kwa hiyo.
So Bartimaeus is suffering because of his background.
Kwa hivyo Bartimayo anateseka kwa sababu ya mahali ambapo ametoka.
That is why he's never at home, because unclean things were not allowed to stay near clean people.
Ndio maana yuko nyumbani, kwa maana maroho machafu hayangekubaliwa kukaa na watu ambao ni wasafi.
It could be what you're going through right now.
Inawezekana kile ambacho unapitia kwa sasa
And the pattern you're going through right now
na ile kujirudia ambayo unapitia kwa sasa haikuwa ni kwa sababu yako.
was not of your own accord. There could be a force
Kunawezekana kukue kuko na nguvu ambazo ziko mahali
somewhere. You are paying a cost.
unalipia gharama.
I want to pray a prayer that the mistakes you do in life
Nataka kufanya ombi ile makosa ambayo unafanya kwa maisha
will not make your children suffer.
haitafanya watoto wako wakateseke.
May God break that spirit today
Wacha Mungu aachilie huyo roho kwa leo,
so that your generation
ili ndio kizazi chako
will not be talking about curses,
haitakuwa inaongelelea kuhusu laana,
but they are going to be talking about blessings.
bali watakuwa wanaongelelea baraka.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Look around you and you're going to see in your family there is something that is happening.
Angalia ni nini kimekuzingira katika familia yako na utaona kuna kitu.
You find a very beautiful woman
Utapata mwanamke mrembo zaidi, yeye hajawahi olewa.
is never getting married. You keep wondering why.
Unazidi kujiuliza ni kwa nini,
And you find a certain lady
na unapatana na mwanamke fulani pale
looking like Yokozuna
anafanana na zombi
is the one that is inviting you for the wedding.
ambaye anakualika katika harusi.
You keep wondering why.
Unajiuliza ni kwa nini?
Why are men not noticing
Ni kwa nini wanaume hawaoni
this beautiful lady?
huyu mwanamke mrembo?
Check on your background.
Angalia mahali ambapo umetoka.
It could be somewhere there's a Timaeus
Kunawezekana kukuwe kuna mahali Bartimayo
who is causing this to happen.
ambaye anasababisha hiki kikafanyike.
But I have some good news for you after this.
Lakini niko na kitu kizuri baada ya hiki.
God will get you an encounter that is going to break this chain.
Mungu atakuachilia neema ambayo itavunja hii minyororo.
May you be disconnected in Jesus' name. May your children be disconnected. I asked him, how many of you? We are 9.
Nikawauliza ni wangapi, akasema wao ni 9.
We are 9.
Wao wanakuanga 9.
9 is a good number. You're almost hitting 10.
9 inakuanga nzuri kwa sababu wako karibu na 10.
I asked him, what is the bishop? Then before he even said what was the problem, he cried again.
Kabla hajasema ni kwa nini analia, akalia tena.
He said, Bishop, we have a problem.
Akasema, askofu, tuko na shida.
There is a problem in our home.
Kuna shida katika nyumba, familia yetu.
Because every time we go on December,
Kwa maana kila mara tukienda Disemba
we do a fundraising
huwa tunachanga changa ili tukanunue mkate.
to buy bread. So how much is a bread? He said 50 bob.
Nikamuuliza ni pesa ngapi?
He said 9 of us,
Akasema hakuna mmoja wao,
we have to fundraise for one bread.
lazima tuchange change kununua mkate mmoja.
Do you have 5 bob? Do you have 2 bob?
Uko na shilingi 5, uko na shilingi 2,
And most of the time, we always have a deficit of 5 bob.
na kila mara huwa tunakosa shilingi 5.
This was poverty displayed by the devil himself.
Huu ni hali ya umasikini ambao umeonyeshwa na shetani.
There was a curse of poverty in that family.
Kulikuwa na laana ya umasikini katika hiyo familia, na akazidi kulia na akanyamaza, na nikamwombea na nikabariki mikono yake.
And he continued to cry. And he stopped. And I prayed for him. And I anointed his hands. 9 months later, he called me.
Miezi 9 baadaye akanipigia simu.
He said, Bishop, as we are talking right now,
Akamwambia askofu, unajua saa hizi tukiongea hivi
I just bought a car.
nimenunua gari na nimekukumbuka
And I remembered you. That you prayed for me to break the curse of poverty.
kuwa uliniombea kuvunja hii laana.
Some poverty you see in some areas is not normal.
Umasikini mwingine sio wa kawaida.
That in your family member, you don't have one
Katika familia yenu hakuna mmoja ambaye Mungu amembariki.
that God has blessed. I want to make a prayer.
Nataka kufanya ombi.
Where you are born,
Mahali ambapo umezaliwa,
may you have two that are blessed.
ukuwe na wawili ambao wamebarikiwa,
May you have three that are blessed.
mkuwe na watatu ambao wamebarikiwa, mkuwe na 10 ambao wamebarikiwa.
May you have 10 that are blessed. That you can go to the hotel and settle out the bill.
Na unaweza kwenda kwa hoteli na ukalipe ile gharama.
Not going there and you're making a lot of noise. Don't go to that part of the menu. Just tea and mandazi, we go home.
Sio uko mahali pale na unapiga makelele unawaambia hii menu iko na nini.
Kindly. This year may you break through.
Mwaka huu ukavunje rekodi.
Where someone will take you to the hotel and tell you, ask for whatever you wish, it will be settled.
Mahali ambapo utapelekwa katika hoteli na uulizwe ni nini ambacho unataka na uulizwe.
Receive the grace of abundance.
Pokea hiyo neema ya utele.
Some other families is people have been stuck in the brains. They always get E and the best D minus.
Wengine wameshikwa katika hali ya kimawazo, wanapatanga E na D.
I happened to visit a certain town and there was a local champion, a guy that is so honored because he reads newspapers for the villagers.
Nilitembelea kijiji kimoja, mtu mmoja alikuwa anaheshimika kwa kusoma magazeti katika hiyo kijiji.
And they told me this is the most educated man in this sub-county.
Na wakasema katika sub county hii ni huyu mtu tu ambaye anaheshimika.
So I was interested to know which level of education this, because me, I thought he went abroad and came back.
Nilitaka kujua amesoma hadi wapi kwa sababu nilifikiria ameenda mpaka ng'ambo.
And then I came to realize that he did not even clear Form 4. He dropped at Form 2.
Na
But he's a local champion in that village.
nikaelewa kuwa hakumaliza kidato cha 4, aliachia kidato cha pili na bado anaheshimika mahali hapo.
And I think his class 8 certificate got lost. He's just there, a local champion, but the man is beaten on arrival.
Na ule mtu ako pale tu chini na anaheshimika.
I want to pray today you will break through the ceiling.
Ninaomba leo utavunja hiyo mkakati.
Because some of your families where you are coming from, they have a certain ceiling set by forces of evil. Because we fight principalities and governments and they monitor. You say, you apostle, you're only going to buy suits, good shoes, shave your hair, tie, pen, quench your water, you're done.
Maana kuna wengine ambao tumetoka katika familia ambayo unapangiliwa na jinsi ambavyo unavalia.
I came to tell you tonight, this morning, you will break the ceiling and go to the next level in Jesus' name.
Nimekuja kukuambia kuwa utavunja hiyo paa na utaingia katika hiyo sehemu.
This man, Bartimaeus, is suffering because of something that happened from where he was born.
Huyu Bartimayo anateseka kwa sababu ya ile familia alikuwa ametoka.
How you're born and where you're born
Mahali ambapo umezaliwa na jinsi ambavyo ulizaliwa
will never again be a factor to determine who you're going to become.
haitakuwa kipengele cha kuonyesha mahali ambapo unaenda.
Jesus overcame.
Yesu alishinda,
He was born in a cowshed.
alizaliwa zizini mwa ng'ombe
And he rose from that cowshed
na akakuwa katika hiyo zizi la ng'ombe,
to become the King of Kings.
akakuwa mfalme wa wafalme.
So shall it be for you, Anita.
Kwa hivyo itakuwa kwako hivyo Anita,
You shall rise from down there
utainuka kutoka chini pale,
where you are born, from the hills of Ololunga,
mahali ambapo ulizaliwa katika hiyo milima,
and rise all the way to eat at the king's table.
na ukainuliwe hadi ukakule na wafalme.
Receive the grace in Jesus' name.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Because the mercies of God and the grace of God
Kwa maana rehema na neema za Mungu inajua jinsi ya kuchagua mtu.
knows how to pick people. I have a feeling this year
Niko na hakikisho mwaka huu utachukuliwa.
you are going to be picked. I have a feeling this year the opportunities that are coming
Niko na uhakikisho ile nafasi ambazo zinakuja
will find you where they dumped you.
zitakupata mahali ambapo walikufunga.
Some of you have been rejected.
Wengine wenyu mmekataliwa.
Some of you have been dumped.
Wengine wenyu mmefungiwa.
Some of you have been told it will no longer work.
Wengine wenyu mmeambiwa haitatendeka.
Some of you have received bad news last year
Na wengine wenyu mmepokea ujumbe mbaya mwaka uliopita
that we are not compatible.
ya kuwa hatuwezi badilika,
And you have been dumped and rejected.
na umetupwa na ukakataliwa.
No one has an idea.
Hakuna mmoja ako na wazo
After this dumping, you could be dumped and then you're fixed where Jesus is passing.
ati kuwa mahali ulitupwa unaweza chukuliwa na ukaekwe mahali ambapo Yesu anataka.
They may have dumped you, rejected you, but they don't have an idea of where they are pushing you. They could be pushing you to a real blessing.
Wanaweza kuwa walikukataa na wakakutupa, hawajui mahali ambapo Yesu anakuingiza.
So as they say it is over, let it be over quickly, because you don't know the next door God is about to open.
Wakisema ni mwisho, wacha ikue hivyo, kwa maana haujui na mlango ambao unafunguliwa.
So stop disturbing TikTok. I need an encouragement, feeling pissed. Who is there? God is about to surprise you with something better. You are dumped, rejected, dumped. I tell you, that is not the end of life.
Usisumbue TikTok huko jinsi ambavyo umekataliwa. Kuna mahali ambapo Mungu anaenda kukuingiza.
They took Joseph,
Walichukua Yusufu,
slaughtered a goat,
wakachinja mbuzi,
lied to the father
wakadanganya baba yao
that Joseph is dead.
wakuwa Yusufu alikuwa amekufa.
The father believed a lie for more than 22 years.
Baba akakubali ule uongo kwa miaka 20.
They put Joseph in a pit
Wakatupa Yusufu katika shimo ili wakaweze kummaliza.
to finish him. Then, as if that was not enough,
Hata kama hiyo haikuwa ndio,
they picked him out of the pit
wakamchukua kutoka ndani ya ile shimo, wakamuuza katika nchi ya Misri
and sold him to Egypt, not knowing what they were doing,
bila kujua kile ambacho walikuwa wanafanya.
was only accelerating a path
Ilikuwa inatengeneza njia
that was taking Joseph
ambayo ilikuwa imuingize Yusufu mahali ambapo alistahili kuwa.
where he belonged. As they dump you,
Wakati wanakutupa, wakati wanakukataa, wakisema imeisha,
as they reject you, as they say it is over, as they con you and instill pain in you,
na wakikupigia na bado uko na uchungu,
they don't have an idea of where they are pushing you.
hawana hiyo mahali ambapo wanakusukumia.
You could be pushed to something that is going to connect you
Unaweza kuwa unasukumwa kwa kitu ambacho kinaenda kukuunganisha na hatima yako,
to your destiny. Connect to the path of your destiny.
ikakuunganisha na hiyo hatima yako.
If there is something that you went through 2024 that was painful,
Kama kuna kitu ambayo ulipitia mwaka wa 2024 ambayo ilikuwa ya uchungu,
if there are things that you went through that hurt you,
kama kuna mambo ambayo ulipitia ambayo yalikusononesha,
don't come to 2025 with a gloomy heart,
usiingie mwaka huu bado ukiwa na moyo wa kunungunika, ukiwa na ile roho nilikuwa nimetupwa 2024,
with the same spirit. I was dumped 2024. There is another one coming by. I think he's the same.
kuna mwingine ambaye ananijia naona ni kama tu yule.
I came to tell you, you can love again and you can just be there. Because you may think people are the same. Then you start saying, all men are evil. They are not evil.
Unaweza sema watu wako vile na useme wote ni wabaya, lakini sio.
God gives men opportunities.
Mungu huwa anapea watu nafasi,
And the opportunity is coming by.
na ile nafasi ambayo inakuja
It's the Lord himself that is showing up.
ni Mungu mwenyewe anajitokeza.
If you lost a job, it is not the end of life.
Kama ulipoteza kazi sio mwisho wako.
If you close a business, it's not the end of life.
Kama ulifunga biashara sio mwisho wako.
That does not mean you're not a businesswoman and a businessman.
Hiyo haimaanishi kuwa wewe sio mwanabiashara.
God has something better for you, Anita.
Mungu ako na kitu kizuri mwaka huu kwako.
And I believe you are writing notes. You're not on WhatsApp.
Ninajua kuwa unaandika ujumbe sio WhatsApp.
God has something better for you.
Mungu ako na kitu kizuri kwako.
One door can close
Mlango mmoja unaweza fungika na Mungu afungue mlango mwingine,
and God will open another door. Because of where you are dumped.
kwa maana ya mahali ambapo ulitupa.
Elisha place, water was going dry.
Elijah anaomba na maji yalikuwa yamekauka, na alikuwa ako na shaka, kwa maana hakujua ni nini ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika.
And he was worried. Because he didn't know what's going to happen. That place where he was, very dry.
Mahali ambapo alikuwa, mahali ambapo palikuwa pamekauka,
Water, no longer water coming.
maji hayakuwa yanakuja tena.
The well dried. The well dried.
Oh, ile nini
The stream dried. Kizima dried.
kizima kilifungika.
But then he was worried because he didn't know where he's going to get water from.
Ilifunguka kwa maana alikuwa na shaka, kwa sababu hakujua mahali ambapo angepata maji.
And then God comes and gives him another command.
Na Mungu anakuja anamuelekeza tena,
And tells him, the brook is drying,
anamwambia kizima kimefungika
but I'm about to open for you another better place
na niko karibu kufungua mahali pengine
where someone will be fetching for you water.
ambapo mtu atakuwa anakuchotea yale maji.
Here you have been fetching water for yourself,
Hapo umekuwa ukijichotea maji wewe mwenyewe,
but I've commanded a widow woman
lakini nimeamurisha mwanamke mjane
not only to fetch water for you, but also to feed you.
sio tu kuchota maji tu, mbali kukulisha pia.
Here you have been fed by ravens, birds, scavengers.
Hapo umekuwa ukilishwa na kunguru,
But the door I'm about to open for you,
lakini ule mlango niko karibu kuufungua kwako.
men are the ones that will be feeding you.
Wanaume, wanadamu ndio watakuwa nakulisha.
2025,
Mwaka wa 2025
God has a better door for you.
Mungu ako na mlango mzuri kwako.
2025, God has a better opportunity for you.
2025 Mungu ako na nafasi nyingine kwako.
2025, you are breaking through the ceiling.
2025 unavunja hizo rekodi,
You are breaking through.
unavunja hizo.
This year will not be like last year.
Huu mwaka hautakuwa kama mwaka jana.
They dumped Bartimaeus there.
Wakatupa Bartimayo mahali pale.
And they didn't know dumping Bartimaeus.
Hawakujua kuwa kumtupa Bartimayo mahali pale,
They were positioning him
walikuwa wanamuweka
for a major breakthrough of lifetime
kwa baraka ambayo itamjia ya kitofauti,
that was going to give him something
ambayo ingempea kitu,
that was going to change destiny forever.
ambayo ingebadilisha hatima yake kabisa.
So this year,
Mwaka huu
I have some good news for you.
niko na habari njema kwako.
I want you to listen.
Nataka unisikie.
I want you to listen.
Nataka unisikie.
What is going to happen this year?
Kile ambacho kitafanyika mwaka huu.
There are blessings that are coming
Kuna baraka ambazo zinakuja,
that are so major.
ambazo ziko na uzito ama kubwa.
I repeat again.
Ninarudia tena, Njoroge Njuguna, kuna baraka ambayo itakukuja
Njoroge Njuguna. There is a blessing that is going to come. 2025.
2025, ambayo ni kubwa zaidi na huwezi iona, lakini inakuja.
A major one. And you can't see it. But it is coming. Bartimaeus was about to be surprised
Bartimayo alikuwa karibu kushangazwa kwa mfalme wa wafalme mwenyewe, lakini hakuona ikimjilia.
by the King of Kings himself. But he didn't see it coming. I came to tell you this morning, the Lord is
Nimekuja kukuambia dhuhuri ya leo.